Mazoea hujenga mazoea, so jitahidi sana mwenye mazoea asikuzoee. Hii ni LavishHat TV. Kama ni mara yako kwanza kuangalia channel hii, ningeomba uwe subscribe katika LavishHat TV na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata uhondo unaokuhusu. Kama ninavyokuambia kila siku, LavishHat TV ni TV ya wajanja. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wale wajanja, kwa hivyo usipitwe. Katika show leo tuko na Master Kimbo. This is one of the rappers ambaye ni best from Kilifi County. Nasemekana ukitaka kuhit Kilifi County bila collabo naye, basi utatafuta sana nafasi ya kuwa kileleni, lakini itakuwa kizaazaa kwako. Mambo vipi bro?
Kupoa.
Karibu sana katika show Master Kimbo.
Yeah.
Master Kimbo kwangu ndo rapa Mswahili ambaye ni mkali sana Kilifi County naweza sema, na ni mkali pia katika freestyles, sio?
Yeah.
Labda nasikia mtu akiteta ama akitaka kutusua Kilifi County game hawezi bila Kimbo. Hizi tetesi ni za kweli ama ni story?
Za kweli. Mimi ninavyojua na vile ninavyoona vile ninavyokwenda na industry ya Kilifi vile pale nimeifikisha. Hauwezi tamba mpaka mimi.
Ndiyo.
Kulingana yenyewe pia mimi ndo kama yani the first yani rapper, kisha nikiwa mdogo sana yani ku take the music from Kilifi to the other level. Shapata music industry ilikuwa iko Mombasa, inatoka Mombasa na kwenda Malindi hivyo. Kilifi ilikuwa hakuna. Kina walikuwa kwa wasanii. Unaona? Lakini yule wa kuchukua yani ile music kuipeleka mpaka yani ikamatie yani the whole of the coast region. Mimi ndo kwa kwanza. Na ndo nimeshika hiyo title mpaka leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna ambaye anaweza nibwaga kabisa.
Wazi. Ngoma ambayo ilikuintroduce katika game ilikuwa ni English Gold.
Yeah.
Idea English Gold ilikuja vipi?
Sijua watoto wazuri.
Ndiyo.
Sasa ile koko yenyewe hata kwenye ngoma kuna mistari hiyo kwamba tumesoma the same darasa, same teacher. Kuna stadu ambaye ndo nilikuwa ni mind sana tukiwa tuko sote yani school hivyo. Mtoto mzuri. So hiyo creativity yake yote ilikuja through yeye, yani vile alivyo na vile mvyokuwa tunapelekana na yeye. Yeah, na English Gold ni hiyo tuseme hiyo color alokuwa nayo, ushaona.
Ndiyo.
Wengine anasema rangi za tenga nini, na mimi ni English Gold.
Ndiyo.
Ushaona? Na kama kweli.
So kama umemuimba kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa reality kwako.
Na reality ya. Yapata kwa wale wanaokaa Kilifi, wale ambao ndio tumekuwa nao wanajua hata naongea kuhusu nani hao. Unaona?
So baada ya kumwimbia ngoma labda alichukulia vipi? Uliweza kumpata ama ndio pia alikutoka hivyo?
Nilikuwa mko naye tayari.
Oh, ulikuwa uko naye tayari.
Nilikuwa mko naye. So kwa ni ile katika ile kumridhisha, because I was doing music na yeye ndo mko naye, kwa nini simwimbie?
Ndio.
Unaona?
Kwenye video yuko?
Hayuko kwenye video.
Hayuko kwenye video.
Hayuko. Yeah. Ilinishinda kuiandika talaka, umeumbika una kof dota hata singuraka. Sindo nika kuachia mamlaka, hebu filanga free kile siku ya madaraka. Minapenda unavyonikumbata mnyashado, wendako ntakufata. Toka mwanzo taki mpaka ukataka kimapenzi, tukaivuka yote mipaka. Nikatrai kuyaondoa mashaka, nilipokunasa. Sababu nilamini ya kwamba we utanizalia mapacha. Wendo my mistress, I'm your master. Tumesoma the same darasa, same teacher, tukiandika the same kurasa. Yetu ni strong love mpaka sasa, dema sitokuacha. Usieke mbele anasa, we mzazi sotasa. Kill me softly and slow, so faster, kama ugonjwa wa kansa. Natural beauty, yeah, mtoto belly dancer. Sana nitakupenda, nitakuserve as my duty. Sema unachotaka. Umekubalika kwa naiza mpaka kwa masista du wenzako. Sana unawatatiza maana kwela wajui siri ya urembo wako. Tutakufa sote sikuachi ufe peke yako. Mimi ndo bavu wako. Usamini ya waswali yetu hondoka kuja mwenzako he. Uko peke yako. Wendo English gold so silver. Mbona unadinda nkikwita una sita unaringa.
Unaringa.
So unajua kwa ngwendo kinga ngumi mistari unapinga na daily ni bwibwi ninja. Yani maliza naipenda sauti yako kifaka ya ninga.
Yo.
Wazi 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 wazi.
Ndio kali.
Hiyo ngoma mazee ni kali, na labda ilipotoka ile ngoma ikakutambulisha kwa game ya rappers ambao waliweza kutusua katika game ya muziki Coast Region, hiyo ngoma ilikupatia faida gani? Maana najua hapo ndo ulianza kuwa celeb ile kiukweli kwamba Kimbo ndio huyo ametoka sasa.
Na nimetembea sana, imenizungusha kwingi sana.
Ndio.
Through hiyo ngoma ni do nimefika sehemu ambazo hata nilikuwa sijui kama nitafika.
Haki ya Mungu.
Ushaona? So yani ile faida ya hii ngoma na still mpaka today still bado inalipa. Ushaona? Cause mtu kiambia Master Kimbo atakwambia English Gold. English Gold.
Hiyo ndio signature yako hiyo.
Kuna watu mpaka doa wameoa through hiyo nyimbo, ushaona?
Alafu kuna sehemu pale chini wasema kwamba signature yako ni pindo kwenye jinsi.
So naona yenyewe nimekufungia. Signal ni jinsi yangu mpindo, barefoot hiyo ni form.
So hiyo inamaanisha nini?
Sajua ona kule mtaani sisi tunajua tuna kama mtoni, kwa tunakuita mamtoni, ambalo ni bichi ambalo halina uchafu. Chapata so wajua ukiwa ufuoni bwana.
Yeah. Beach phone
Ushaona kutembea bila viatu ni kawaida, ushaona?
ni kitu ya kawaida ndio hivyo, maana ukienda na buti haribika na chumvi nini.
Ushapata. Sasa ikawa hivyo, sasa mimi nikaona doa cha iwe kama style, ushaona? Sababu mwanzo hata kwa ni aibu kutembea bila viatu.
Oh yeah.
Lakini kwa ikaifanya ikawa ni style. Mpaka sasa hata ukiingia mamtoni utakuta shikaji tu wako barefoot na full.
Barefoot nini fresh tu kweli.
Ushaona? Sababu do nikikwambia toka yani mamtoni beach ambalo halina uchafu. Alafu barefoot ni kwamba tuvae viatu sababu hakuna uchafu, ushapata?
So wanavalia nini?
Na sio kwamba hatuna viatu.
Ndio.
Tuko na leather shoes kibao, ngozi mpaka za chatu. Ushaona?
Wazi. Sasa kuna story za kitaa zasema kwamba Kimbo ni mteja, na mara yuko Mtwapa, mara yuko Bombolulu, mara alikuwa Kilifi, yani haieleweki. Hii story uliingia vipi bro? Ama ni uselebu ndio ulikuja ukakutatiza hapa ukaona sasa afadhali?
Mimi ni ana pesa nyingi sana, alafu pia na marafiki, lakini hiyo ilikuwa kwa kitambo hiyo.
Ndio.
Ushapata? Mimi sasa hii yani nitakwambia mimi ni ex teja.
Okay.
Ushapata? Sasa ni recovery addict, ushaona? Kwa kwenye hizo programs za nini na nini.
Harakati nini?
Sasa hii niko poa. Sasa hii miaka 3 sasa niko clean. Ushaona?
Oh, yeah.
Maana last time nikaenda kwa interview wapi bahari kwako pale namaliza mwaka na nusu hivi.
Ndio.
Ushaona? Kisa sasa napiga miaka 3 sasa hivi. Huo ndo naanza.
Ulianza vipi bro?
Uteja. Nikuja vile vitu nikana vimiliki mimi.
Wazi.
Ushaona?
Kwa sababu game imekutoa.
Nimetoa game, niko na pesa kibao, ushaona? Alafu sasa do na washikaji marafiki hivyo na mwanangu fulani hivyo ambao pia naye sasa hii ameacha, ambaye do kwa mzungu mkubwa sana. Ambaye biashara yenyewe ya dawa ilianza na kakangu mkubwa wangu, ushaona?
Okay.
So vile vitu nilikuwa niko navyo mimi. Ushaona? Katika hiyo kusukuma sukuma nini na nini. Pia ametengeza pesa sana na biashara ya unga yenyewe iko na pesa, lakini sasa do temptations zinakuwa nyingi.
Nyingi.
Ushaona? Alafu pia inakuja pale kwamba unatumia tumia au marebu marebu mengine, lakini unakuta na ile sasa ule ujana kutaka kujaribu kila kitu. Lakini kitu cha kujaribu sio unga, unga ni mbaya sana. Unajua addiction yake inachukua faster sana.
Kweli.
Tap. Mara moja mara mbili tayari wewe tayari ushakuwa addict, ushaona?
Ushaenda huko
Alafu sasa kujinasua sasa ndio inakuwa ni ngumu.
kizaza.
Unapata? Na nina hakika hata hao wengine ambao wanatumia labda ile mwanzo, maana kuna kila mtu yuko na sababu yake kuingia kwenye uraibu ule mwanzo wa unga. Ushaona? Wengine sababu ya stress, wengine maisha, wengine kama mimi hivi uko na pesa ama mtu yuko navyo vile vitu.
Stress.
Unapata? Maana
Sasa ile tu uko nacho hapa na hapa ukuta cha nini nini.
nini ngoja sasa kitu niko nacho sikijui nini yake, ushaona? Na hizo wacha jaribu. Ama pia marafiki. Ushaona? Wakuta kuna wanangu hawa vipi nini na nini watumia hizi vitu. Na pia sana sana wasichana.
Na
Ushapata? Ile huwa do design kiupande ya nini ya mapenzi huko inakuwa kwa do mambo mbaya sana.
wala.
Hata watu wanaongea sijui maviagra nini na nini, lakini do mteja huwa mbala. Sasa huwa wengi huwa anaingia vile ikiwa mwanzo do sababu aenda karidhisha demu wake, mwisho anakuja kuta mpaka connection na ule demu hakuna, maana atakuwa na time tena.
Oh,
Ushaona? Sasa inakuwa changamoto nyingi, nyingi sana.
Sasa labda kitu ambacho wajutia katika hiyo story ya dawa kitambo ile ukianza kuingia ile gradually pole pole, labda ulipata watu wakaanza kushauri kwamba bro usiende huko, kuta hata labda hawaongei kitu yani
Sasa unajua mimi mwanzo kana ninavyokuambia vile vitu nilikuwa navyo, ushaona? Mimi nikiwa ndo bosi. Ushaona? Sasa mtu akuniambia kuwa hakuna, utaniambia nini wewe?
Kweli hakuna.
Unajua ninakwenda kama miaka 2 mimi nauza dawa. Utapata? Mpaka do nikamuinvolve mother naye akaingia, mother ka design sasa ndo nikamwachia management yeye.
No.
Ushaona? Maana sasa mimi hapo nilikuwa ni mteja tayari.
Ushaona?
Kabidi mother you pick from there ambapo umeacha mother naye akabidi uyafanye.
Ushapata? Mpaka nimejenga nyumba na pesa ya unga, hata mbali na mziki. Mziki ni finishing finishing huko, maana unajua pesa za mziki faster huwa. Na show mmepiga nyingi, lakini pesa ya dawa ni ile haraka. Sasa ile biashara ikaja mpaka mwisho ikawa ni family business.
Wacha. So mother
Mpaka sasa watu wanaongea, oh, mother bado design anauza dawa, lakini mother
yatumia, mother atumie.
Na ndio maana nikamwachia management sababu ya kuwa atumie. Na mimi sasa nikajikuta do hapa napokwenda sasa do nitabugi step. Wacha ni
So tukifuatilia safari yako, labda sawa umetoka kwenye dawa za kulevya, sasa ni nini ilikuja ikafanyika ile ukaona mimi nina talent na naipoteza hii. So nijitoe huku nirudi kwenye game, ndio niende rehab, ndio hiyo safari ya rehab na kila kitu ilikuwa kwa vipi?
mwanzo do. Unajua mimi leo ninapitia maisha kibao sana. Shapata? Na mpaka mimi kuja kuacha, tuseme kuacha kuuza, mwanzo niliacha kuuza. Nilianza sasa wivu wa pale mtaani pale kwamba do huyu ni kijana mdogo na yuko na pesa nyingi nini na nini na pesa yenyewe ya mihadarati, ushaona? So watu sasa wakaanza kunifuatilizia wazee wa mtaa nini au makansela nini, ushaona? Kaanza kuletwa askari. Police station hiyo ya Kilifi ilikuwa hainiambii kitu. Nilikuwa nimeikamata hapa, ushapata? Sasa inabidi do naanza kuletwa anti narcotics, anti drugs na kada. Ushapata? Mpaka kuna time mother alikuja akashikwa na kada. Ushaona? Mimi nilikuwa na hepa hepa danki danki na opposition, ushaona? Lakini sasa do ikaja ikafikia mahali do nikakuta hapa mata mpeka baba mwisho akataka kuichoma nyumba. Ushapata? Maana ilifanywa maandamano ya siku mbili.
Wacha.
2 days na Simbaropa yenyewe, hatutaki unga, tutachoma nyumba.
Wacha.
So kwa do bonga la issue sana yani. Noma sana, imewaka moto sasa mpaka mwisho abidi do nyumba iko lakini siwezi kaa. Mother hawezi kaa, ndugu zangu tu hivyo, ushaona? Though kila kitu kiko, pesa nyingi, ushaona? Habia sasa nikukodisha hivyo. Sasa mwisho nikaja cheki nini, mother kanambia do angalia, fanya rudi kwenye mambo yako ya muziki huko.
Mziki.
Sikule pia uko unapata pesa. Unajua mimi game ya muziki madhangu ndo anisimamia.
Oh.
Ngoma ya kwanza yenyewe nikifanya na kamatisha mother ndo amesimamia. By the way, mother amekuwa akinipa support sana ya muziki.
Ndio.
Sasa inabidi sasa tufanye vipi? Bidi do hapa do hakuna kile la kufanya hapa. Mimi mwanzo do mimi ni mtu mzima na mimi do sitaki mambo nini kupeleka peleka mbio.
Saki pressure.
Masuala ya polisi mimi hata nilikuwa sijui. Mambo yako anifanya nimeshikwa na polisi, nimekaa wapi Shimo la Tewa, ushaona?
Mada huyo.
Ninapokuambia nakwambia kitu cha ukweli.
Ndio bro.
Nimekaa Shimo la Tewa hukukaa sana, ndio kwa kwenye weekend sababu pesa ilikuwa, lakini ile time ya kwamba do deposit benki ndo bonde toke ikawa late, ikabidi akaletwa Shimo.
Fanya hivi, fanya hivi.
Shapata, lakini ilipofika Jumatatu kaenda kamchukua. Shapata. By that time nilikuwa niko fully. Nilikuwa niko poa. Lakini sasa do shauri wake kwamba hii biashara wewe sasa itakupeleka pabaya. Itakupeleka pabaya, sasa itakuwa tuna amani, si hapa mtaani.
Na si wako kupia mwenyewe pia na shughuli zako.
Shaona mpaka wewe mwenyewe, alafu na jina lako wewe mkubwa. Shapata, sasa huku unakwenda sivyo.
Kubaya.
Nikabidi sasa do nikatie ile biashara nini, nikaachia watu wengine hivyo waendelee, yani ile kuwasimamia na mimi nikajitoa.
Ngajitoa.
Kile nikijitoa mimi tayari I was an addict.
Okay.
Shapata? Teja hivyo kuvuta, na ninavyokuambia kakangu, mimi nakwenda to the extent ya kwamba nikaa najibwenga.
Do, sindano sasa.
Ushaona? Unajua sasa hapo nilikuwa nafikia mahali pabaya. Sasa unajua ukifika kwa shindano hakuna tena nyingine, ushapata?
Extreme hiyo. Hamna dozi nyingine.
Ushaona? Sasa nikaja nikacheki, do hii itakuwa vipi hii? Hapa mwisho hapa hakuna mazuri ambaye atakuja. By the way uraibu haukuna outcome nzuri inakuja. Isipokuwa do ni mauti ama do ukuwe mgonjwa, ushapata? Kabisa sasa do nianze sasa kucheki vile nitakavyojinasua.
Ndio.
Ushaona?
Na kwa hivyo katika ile kujinasua, mtu wanasema kwa kuingia ni ngumu, kutoka ni ngumu, lakini wewe una prove kwamba mentality tu kisha change tu kwamba mimi nimeamua sitaki tu, inaweza ikabadilika, si ndio?
Haikuwa rahisi. Ingia rahisi kutoka ni ngumu. Shaichange yeah. Na ndio hiyo unasema kwamba mara niko Bombolulu, niko Mtwapa, Bombolulu kule nyumbani kulikuwa na Kamwandoni kule nyumbani. Sasa inabidi do new change mpaka system yako, marafiki, maskani kuna kukaa, ushapata?
System yako ya life, marafiki, nini, maskani.
Maana kama Kilifi uko na nyumba, uko poa, ushapata? Na mita yangu siwezi azirika.
Ndio.
Lakini kikaa kule watu wale wale, issue zile zile, ushapata?
Watu wale wale, marafiki wale wale.
Sasa inabidi do na change. Ushapata? Ndio maana niko hivi. Sasa niko Mtwapa, Mtwapa niko sababu ya kazi ya muziki.
Ndio.
Kuna studio hapo Kilo Sound Records hapo Mtomondoni, ushapata? Nakaa hapo hapo, ushaona? So naona wacha change maisha, afu ni move forward with the Industry, au sio?
Ndio.
Ambaye sasa ndio kitu ambacho I do better.
Best ya.
Ushapata best yani, ushaona. Sasa unakuta nini tena mambo na maskari haya. Wachane achane nao na mauraibu haya.
Wale marafiki ambao labda walikuwa wamekuintroduce kwenye game, alafu baada ya kwa wakaja wakaona umejitoa, walikuchukuliaje? Mara urafiki wao ulikatika au wao wakabaki kwenye mihadarati, ama kuna baadhi ambao walivuka ile daraja uko nao safe side?
Wajua hakuna mtu ambaye analazimishwa kuacha. Ushapata, ni wewe mwenyewe umeamua roho yako. Ushapata, mimi naweza kushika kwamba tuende kama vile unavyosema ule msemo kwamba waweza mshika punda ukamlazimisha aende maji, lakini huwezi mlazimisha anywe maji.
Ende majini.
Ushapata, ama itakuwa kazi.
Ayanywe kweli kweli.
So mtu yeye mwenyewe aamue. Mpaka sasa watu wakicheki wanaona zile changes nimechange, ushapata, nimebadilika, sasa inakuwa na ile poa, tuko pamoja, sababu mimi sina tena ile time ya kwenda maskani, ushapata. Hata nikienda Kilifi yenyewe ni for some days hivyo, ushapata. Nyumbani sana nicheki ma movie hivyo nini na nini, nikitoka niko na rada zingine, ushapata, huyo narudi zangu hivi.
Ndio. Ule uteja wewe inakuwaje? Maana wewe una experience. Watu wasemekana watu wakiupiga hataki kuguswa na maji, sijui hataki kunyeshewa, hataki kuoga. Huwa ni culture hiyo design ama tayari ni kitu ambacho kiko tayari ndani yake? Maana mateja wote design zao mmoja.
Sasa hiyo ya kwamba mtu akugusa maji, wajua inakuja vipi? Wajua ule uteja inakuwa ni kama tuseme kutop up, ama tuseme kama vile haya maisha yako unaishi, tuseme it's like a phone, ushapata? Alafu wewe kupata ule uhai ni mpaka umeweka credit, ushapata?
Na weke moto.
Weke moto, ushapata? So by the time ile moto ukiweko ndo tuseme sasa ni ile steam sasa, ushapata? Alafu sasa steam siku zozote si unga, si bangi, si pombe. Ukisha unakuwa una refresh. Ushapata? Na sasa ule unga we sababu ni ghali. Ushapata? 200 tu sigara moja, ushapata? Ama tayari umepeleka mmoja hiyo 200 kwenda. Ikiwa dozi yako ya 2 3 ujue ni hivyo, ushapata? 600. Alafu sasa do design unzipeleka design, alafu do uende ukapiga mate akuta hazipandi.
Kazitoa wapi? Ukaoge.
Anaelewa? Lakini sasa mimi sikubaliani na hiyo sababu nini? Mimi sababu na ile maintenance ya nyumbani, kwa do lazima utaoga. Shapata vovote vile.
Maana home soap soap
Utaoga, utake usitake utaoga. Ukisema maji yako baridi, bandikia moto.
wachemshiwa.
Shapata?
Okay. Na nasikia ushawahi pata watu ambao walikutaka kusaidia katika career yako ya muziki, lakini walipopeleka rehab labda ulitoroka ile wakati wa nyuma. Hiyo ilikuwaje? Kule nyuma jamaa wali struggle. Sasa najua usharudi sana mpaka ushae kwa mahali pazuri. Lakini kule nyuma kuna jamaa anasema alikushika kabisa, twenzetu hivi. Ukaenda rehab alafu ukala missing. Ukapelekwa Nairobi sijui pia na ukala missing.
Hizo sasa. Hizo ni story. Hata sija kwenda hata Nairobi.
Wala.
Sija kwenda Nairobi, mimi nimeipita tu hivyo nikiwa naenda Uganda. Ushaona? Sija kwenda.
Ah, ndio.
Sasa hizo ni story za watu sababu do wale wa Nairobi wakija huku kupiga show walikuwa lazima, yani kama vile unavyosema kwamba do ukifika Kilifi lazima, ushapata?
Ni lazima Kimbo.
Hata kama show ni yako, mimi nitakata sunrise, lakini mimi nitakufunika hiyo show yako wewe.
Kweli.
Ushapata? Na take over inakuwa ni yangu. Ushapata? Na mbali kwamba ni kwa mteja, kama vile vile nilikuwa kuna perform. Ushaona?
Yeah.
Sasa stories za Nairobi ni kwamba wale watu nilikuwa na kina kama Timmy Tdat, kina King Kaka hao.
Watu washikaji wale wote.
Ushaona? Kina Kanibali hao. Ushapata? Kina Nature, Juma Nature, watu ambao tumpiga show, tusimama platform moja, ushaona? So tukakuwa na hiyo mipango kwamba wewe bwana njoo kule, njoo Nairobi anytime ukija full, lakini sasa situation ambayo nilikuwa kwa nayo kwa ni ngumu. Lakini sijawahi kupelekwa Nairobi nikimbie, wala rehab sijawahi pelekwa nikakimbia.
Mkakimbia, ukatoroka.
Ushaona? Isipokuwa sasa ni watu wanaongea, unajua watu binadamu wana mambo mengi. Ataongea aliyokuwemo na siokuwemo, alafu na ile kuongeza chumvi.
Ndio.
Ushaona, yule ataleta hiki kiungo hiki, vaongezwa vote
Vio kitu kimoja ambacho hata si hicho.
sicho.
Kama si madawa ya kulevya, wajiona wapi kimziki?
Ungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hii, la vishaki ya Mungu tena.
Walai.
Ungana na ile speed ambayo nilikuwa nimetoka nayo na ile talent yenyewe, nashukuru Mungu upande wa talent ya muziki niko nayo full. Si upande wa meditation niko faster in thinking, yani nafikiria faster. Mimi nikishika kalamu nikisema hii ngoma acha niandike, nikianza na ile neno moja tu tuseme don't anza tuseme hata nianze Lavishhat, basi ndo nimekwenda tayari hivyo Lavishhat, issues za kismart, yani tik tak, yani zina rhymes nyingi.
Love Shirt.
Yani nashukuru Mungu hivyo. Sauti niko nayo, ushaona? Na ile confidence pia niko nayo.
Alafu uzuri English, Kiswahili perfect.
Nasoma saa hiyo sasa ndo nitamwambia mama nashukuru. Kanisomesha si upande wa dini madrasa, Si ndo pale unasema ni Mswahili, maana nimelelewa Uswahilini pia, shona.
Ndio.
Si upande wa dini, si upande wa skuli nimesoma, niko poa na kisha niko sharp.
Ushaijuta kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya?
Kisha sana mpaka kesho. Sema leo sasa hivi sitaki kufikiria yale mahesabu sababu sitaki eti aniregeshe kwenye hizo nini. Huwa tunasema let bygones be bygones, au sio?
Yeah.
Sababu kila mtu yuko na ile chance ya to have a second chance, hakuna third chance inakuja. Si unajua opportunities.
Huwa ziko mbili.
Sasa and we learn through mistakes.
Yeah.
So sasa hivi vile nimerectify na najua do wapi nilicheza blunder, wapi nini, na najua kila kitu kuhusu mihadarati, maana nimeanza kuvuta mabangi, mapombe mpaka kwenye unga, so hakuna kile ambacho sielewi, ushaona. Lakini sasa hii huwa najutia sana na maisha, maana ningekuwa nimeaccomplish mambo mengi sana, ushaona, mambo mengi sana, na yenyewe kulingana na zile sifa na za jina na mziki wangu.
Kweli, kweli, kweli.
Mtu hata sometimes by the way huamua tu naishi simple ordinary life, sababu sitaki kujiweka special, ushaona. Maana kuna mtu mwingine anasema, siwezi kwenda pale, siwezi kaa pale do kwa LavishHat sijui nini, siwezi shikana na yule sijui nini, sababu mimi ni star. Mimi sina hiyo. Lakini pia mbali na yote kuna ile ambaye mtu mwenyewe akisikiza zile ngoma na akisikia mtu ana picture yeye mwenyewe mahali fulani kwamba huyu mtu akimuona yuko hivi. Ushaona? Kina ukija ukiniona mimi niko tofauti, hata tuweza pishana kama hujanijua do ukaona hasa ni mjinga mjinga tu wa kawaida tu huyo, kumbe ndio mimi, ushapata?
Mtu wa kawaida, kawaida, kweli, kweli, kweli. Wimbo wa Mteja Wewe na Kalamoto, nani alishirikisha mwenzake? Kwa sababu kuna tetesi kwamba alikuwa magombania, Kalamoto sema ngoma yake na wewe nawe sema ngoma yako.
Ile ngoma si yake si yangu, isipokuwa ni yetu. Sababu hiyo idea tulikuja nao tukiwa tumekaa sote pamoja tunaongea, bwana tufanye kitu hivi, ushapata? Wanaje bwana tupige kuhusu hivi, tuajibizana kuhusu uteja. Ushapata? So by the way yeye ndo alianza nayo story kwamba bado anataka tu tufanye kitu hiki baada ya kwamba tumepiga Okoa Hip Hop na Dogo Rich na Mchafuzi. So round 2 alipokuja Kilifi Crack Sound pale, akawa yuko na idea kwamba leo nataka tujibizane ngoma tujibizane, ushapata? Afu unajua Kalamoto mbishi sana. Unaona? Kaambia poa tufanye. So alipoleta issue kwamba ya uteja, mimi alikuwa kwenye system ya uteja. So mimi kwangu nilikuwa najua maisha ambayo napitia haya, ushaona? Twende nalo.
Ndio.
Lakini sasa haikuwa yake, haikuwa yangu, isipokuwa ni ngoma yetu. Mimi siwezi jivunia nikasema hii yangu, na yeye pia hawezi jivunia akasema yake, isipokuwa ni yetu.
Alright, alright.
Ushaona? Maana kama tuseme ona Okoa Hip Hop. Okoa Hip Hop Kalamoto alikuja na hiyo idea full akiwa yuko nayo. Shapata, akiwa yuko na verse nini na nini tayari kafanya, shapata. Sasa ile mimi nitasema shapata, lakini kwenye hii ya uteja ile ngoma yetu.
Kampa credit ile. Wazi.
All weather na devera na denka
Sema mimi ni mteja,
navobwenga nimepinda nimenyoka tu kwa poda.
wanasema mimi ni mteja, kitu mimi napenda.
All weather na devera na denka
Sema mimi ni mteja.
navobwenga nimepinda nimenyoka tu. Mwanangu mimekesha bado hata sijados, kucha metafuta pesa sijabuka tana dons, so najua kala moto arosa zina pose, sijui nani tumkwale angalau tupate compose.
Nisikwambie kuhusu jana, kidogo mimi na wife tuligombana, si nilisema naelewana, sai amegoma mimi doda mzima.
Mendo typically junkie kitaki sima mafumba mina danki mako dinda mako stamina la kusizi la kudevra ndo minyatu kimya kimya nkikaba wero weka maeneo kwa watu wazima.
Huku viti vyote nimekaa mimi, nina wafuasi wengi kama dini, niko juu na kushuka sijui lini, hichi ni kipaji sina majini.
Niko juu wanasema mimi ni mteja all weather na devera na denka
Kitu mimi napenda, sema mimi ni mteja,
navobwenga nimepinda nimenyoka tu kwa poda.
wanasema mimi ni mteja, kitu mimi napenda, sema mimi ni mteja.
All weather na devera na denka navobwenga nimepinda nimenyoka tu kwa poda. Oya
Cheki yule dem pale, amevaa suruali chini chambale, amesekuta bomo kama male, amebeba begi ni kama naenda safari.
pale roho inani change natamani kulichukua, ila najua sitachukua hatua. Watu walivyo change roho wanaweza takuniwa, kibandika na bandua lazima jijo talijua.
Tukilichukua tutaliuza wapi? Kuona ndani litatoka pesa ngapi? Na kisha tusipoteze wakati, hamna kitu, wakitufukuza watupati.
Hapa Talibana anga hizi za Kiswahili, So najua huku kila kitu ndili, hamna sara hata likenda kwa dume mbili. Kwani iko nini sindo kali vovo kongwa mjini? Wanasema mi ni mteja all weather, devera na denga,
Na vitu mimi napenda, sema mimi ni mteja,
navopenda nimepinda nimenyoka tu kwa poda.
wanasema mimi ni mteja, na vitu mimi napenda, sema mimi ni mteja.
All weather, devera na denga, navopenda nimepinda nimenyoka tu kwa poda.
Bro, hii ngoma ni kali. So nikuulize, big up sana kwenye game.
Yeah.
Lakini kwanza nataka kujua hii ngoma ukiandika ulikuwa unafikiria nini? Ama mkiandikia ngoma ulikuwa mnatamani nini? Ama iliandikwa lini?
Tunataka tule kujibizana watu waelewe ile real life ya uteja, sababu maisha ambayo nilikuwa napitia mimi, ushaona? Na Kalamoto ni rafiki yangu, ushapata? So mimi ninavyofikiria yani, sababu yeye ndo ninavyokuambia alikuja na idea kwamba tuimbe kuhusu hivi.
Mteja.
Na hata hakusema hata
Lakini hii mkiimba tayari ilikuwa tayari ushakuwa teja tayari.
mimi nilikuwa ni mteja.
Okay.
Ushapata? Hiyo time nilikuwa bado ni mteja. So hata tu kuiandika hii ilikuwa ni freestyle. Tunajibizana tu, ushapata? Yeye akiwa yuko booth kula na nini, mimi tayari vitu vinapangika, sababu mimi maisha ambayo naishi najua nitaenda vipi, nitaenda vipi. Na yeye sasa pia naye kwa kuna hiyo idea, ushapata? So ikawa ni hivyo, ila hata tu kuiandika, ushapata? Tujibizana na kama kweli ikawa perfect.
Ndio. Okay. Na katika maisha yako ya mziki na maisha ya shule na maisha ya jamii ambayo imekuzunguka, ni kitu gani kile kidogo ambacho chepesi kwa dakika moja ambacho waweza mshauri yule mtazamaji kijana anayekuangalia pale ambaye yunatamani kuwa celeb, lakini pia ana company ya watu wabaya, alafu pia ni mtu ambaye labda yutarajia kuona makubwa katika games ama katika idea ambayo yuko nazo, lakini labda hafati advice?
Yeah.
Unaweza mshauri nini?
Mimi kitu ambacho tamwambia kulingana kwa mtu yeyote yule, si mkubwa si mdogo, lakini sana kibe, sababu mimi kiumri wangu ndo mingi bado ni kijana, si ndio? So acha nibezi na mavijana, ushapata? Kila mtu yuko na ndoto zake za maisha, ushaona?
Ndio.
Na huwa kitu kidogo tu kibugi step nacho, yani inakuwa kwa the vice versa upside down, ushaona? So kitu ambacho nitaongea kwa mimi naongea kama one of the victim, I've been there.
Yes.
Najua, ushapata? Sasa nashukuru Mungu nimerecover, niko poa, lakini najua, ushaona? Hii issue ya washikaji na maskani skani mbaya hizi na kusikiza, yani kufuata watu ambao unaona mambo yako yani watakutatiza. Yani ile kitu ambacho unaweza play yani ukapoa ni kuepukana nao, au sio?
Avoid bad companies.
Bad company, au sio? Na uraibu ambao huuwezi, shapata? Maana do kuna msemo tunasema kwamba uteja hauna mfalme.
Okay.
Shapata? Wewe tu kwamba ujipige kifua ama nani nani aseme kwamba mimi unga unaambii kitu mimi. Shapata? Hata unipeleki mbio. Hakuna mtu ambaye umpeleki mbio sababu hakuna mfalme wake ambaye ameukonka, ushapata? Mbali na kwamba unga kuna na mauraibu mengine. Shapata? Sasa yani katika yani issue na mauraibu huwa si hakuna mambo mazuri yatatokea pale isipokuwa jina lako mwanzo litaharibika, ushapata? Na watu pia do wataanza kukutenga tenga wale ambao kwa kuna mazuri na wewe, lakini sababu ya reputation yako wataanza kukuogopa, ushaona?
Na wewe
So unajua mtu yeyote mraibu hata ukisikia yule mabangi tu yule, ushapata? Tayari hakuna issue ambayo utakoletewa. Hata kazi pia na kwa ngumu, kazi zako zile za kiuniuni tu.
Bas.
Ushapata? Kuna mtu atakakabwe, kuna mtu atakanafanyiwe wewe, ndio kana maana kichwa kibovu.
Utafuatwa wewe.
Haya, ama yule ni mlevi tu yule. Utaenda fanya nini wewe?
Hakuna.
Ushapata? So kuziavoid zile vitu.
So hii ndio.
Ushaona? Kuziavoid sababu mimi mwenyewe nimepitia huko na mimi mwenyewe nimetrip, sababu mpaka sasa ninavyokuambia na regret na point fulani kwamba don't libugi step. Isingekuwa ni hayo basi tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Ningekuwa kweli.
Ushaona?
Now on that aspect na idea ya best friend ngoma yako. Can we relate that? Kwa sababu best friend najua ni ngoma ambayo umeiandika na uliandikia wasikilizaji na wale wapenzi wa muziki yako kwa lengo la kuweza kuwapatia kile kilicho kwenye roho ambacho wangependa kama best friends wakubebe nacho.
Yeah.
Labda hiyo idea ilikuja vipi best friend?
Sasa wana kwenye best friend ile ngoma ambayo mwanzo wanaipenda sana, ushapata? Alafu pia do ngoma nzuri. Kuna mambo ambayo yako, ushapata? Huwa yanatokea through yani marafiki. Kuna rafiki ambaye ndo atambeba fresh ukijua poa, lakini yeye on the other side yake yeye hana mazuri na wewe wala hana mipango mizuri na wewe, ushapata? Ni ajue ile weakness point yako na kuchape nayo.
Na kuchape nayo.
Hata Bob Marley pia anakuambia only your friend knows your secrets. So only he who reveal it. Alafu pia ni your best friend could be your worst enemy. Ushapata, sababu yeye ndo anakujua fresh, ushapata? Haya. Kimimi kuna mambo ambayo yamenitokezea na marafiki zangu, yani wala rafiki, ushapata, kipande wa muziki mwanzo, ushapata? Nakuta mtu do, na hizo ni story ambazo ziko kibao. Hata kuna watu do utasikia yule do, yule ameimba nyimbo yangu ameiba, sio nini, yule amevaa kitu changu hiki, ushapata? Kuna mwingine rafiki utamchukua mpeleke nyumbani, nini na nini bwana, au madam nini na nini. Amezea mate pale, ushapata? Sasa hii ngoma niliandika through combination of things ambazo mimi nazipitia na zile ambazo nishazisikia ambazo watu wamepitia, ushapata?
Jamii ya
Nikaziweka hivyo yani pamoja.
ndio tuanze tunayo.
Kali sana ngoma wanimaliza. Best friend, worst enemy. Best friend. Hey. Ukizani he's a best friend, kumbe he's a worst enemy. Unadhani ndiye best friend, kumbe ndiye worst enemy. Unapomweka so close to you, ndipo nakuramba kisogo. Together muna train kung fu, hey, kumbe yeye ni master taekwondo. Unapomweka so close to you, ndipo nakuramba kisogo. Together muna train kung fu, hey, kumbe yeye ni master taekwondo. Ni mfano siku wagizo silolijua. Alikulika kumaliza zimwe nalokujua. Hey, niliamua kumkaribisha kumfundisha mpaka kajua. Kumaanisha kwamba lipobisha fasta nilifungua. Hey, kiti nikampisha kamsafisha, sikutaka kumchafua. Kiukongwe nikamkalisha ribu nami kamdomo na pua. Laitingejua nilivyomthamini kandugu wake nani. Vingilijihini kanlopigwa vudu fomusudu kitani. Kos katalogi zake na zangu zilingiliana. Kobito so close mangu bavuni wangu wa mana. Strong sana together tulichano siku mchana, funzo kwa vijana. All weather tukiminyana na hip hop kwa wanachama. Na ndo maana ubaki usaliti mi ulinivunja moyo. Nilimfaa wakati dhiki chake nipi sabu choyo. Kila time kimfurahisha naletea sorrows, na kila time kiminjoisha naonyesha picha la kihoro. Hey, bora nibaki solo kisa ni his best friend, kumbe he's a worst enemy. Unadhani ndiye best friend, kumbe ndiye worst enemy. Unapomweka so close to you, ndipo nakuramba kisogo. Together muna train kung fu, kumbe yeye ni master taekwondo. Unapomweka so close to you, ndipo nakuramba kisogo. Together muna train kung fu, kumbe yeye ni master taekwondo. Ashataka nifanye nende nkasafu, mambo aliyofanya moyo kustamili kwa tough. Likwenda mjulisha kwa my beloved wife, kataka nzunguka hali vyangu anacho ni staff. Kulikunguru afugiki, jumburo thaminiki, kufurosha ni bida na vondhuru misifichi kwa jinsi navyopembeleza kayai, kumbe naona mjinga bwege pumbavu wenga sifai. Wakati kwa ajili yake I was ready to die, kumbe naona picha black and white, anguo ya tayanda hapo basi nilimpokea, kumbe najitongea shindo nini nimemkosea, na vontende it's unfair, anajifanya ni don't care, kumbe wingi vogo umemkolea, anajifanya nyingi mana nanonea, kumbe panga mbili nyuma nanolea, ashazima mpaka vasi zangu akazima kama zake. Wema kwangu kwake yakanipa punda mateke kama sante. Hivi sasa tunawinjana mazake ama zangu
Yo, wazi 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 wazi. Hivi saa tunawinjana ama zake ama zangu.
ama zangu.
So Kimbo yeye alipitia changamoto kubwa katika maisha yake, na game aliingia vizuri, akatusua vizuri, akakuwa king of rap. Alafu katikati marafiki, lakini alikuja akawagundua na sasa amejivuta nao. Kwa hiyo tuzidi kumwombea, Tuzidi kukaza buti, tuzidi kumpatia support ili yote 10, lakini game tusiachilie. Na kila siku nakumbusha nikisema street ndio mahali ambapo talent zipo. So you can find and you can attest to that kwamba Kimbo is really gifted and we need to support him. Kwa hivyo kwa wale wengi ambao wanatazama hii video, kama ni mara yako ya kwanza, tungeomba uzidi kusubscribe katika LavishHat TV tuweze kupatia shavu. Kimbo Master bado tuko naye, hatuwezi muachilia. Sasa kuna story nataka tumuulize kuhusiana na game yake. Sasa kila kitu ameacha ambacho kwa kifanya, amerudi sasa kwa game rasmi, kuna studio anamiliki na pia kuna vitu ambavyo anafanya, kuna crew yake ako nao. Nataka kujua hii crew yake amejipanga vipi na tutarajie nini. Corona tu ikiisha hivi, sisi na Kimbo bumper to bumper, lazima jamaa tumlete kwenye show aweze kuentertain mafans wake ambao ni wengi pale nje. Kwa hivyo keep on following Kimbo, keep on following Lavishat. Tunakwambia kila siku hapa ndio pana uhondo unaokuhusu wewe mtazamaji. Thanks bro, big up.
Sure.
Fine. Hiyo nimekubali 100%. Talent ipo.
Yeah.
Hiyo ipo.
Thanks kakangu.
Lakini bro, mambo yote 10 mzee, usiache kuswali, usiache kumwabudu Mungu. Alafu mama pia usiache kumpa ile, kwa sababu utapotea na sitaki tena.
Yeah.
Hiyo hatutaki, mashabiki wamekataa. Hiyo hatutaki tena bro.
Yenyewe pia I'm doing for the fans yani, by the way. Mbali na mimi mwenyewe pia yani watu do pia do wamelia sana.
Ndio.
Yani nimekuwa nikiwabwaga nikiwa disappoint, lakini this time around acha ni wa prove wrong.
So tutarajie nini? Kazi mpya, management mpya, nini kinafuata?
Yeah. Enyewe by the way hata alikuwa nije na meneja wangu lakini ameshikika kiasi sana.
Ndio.
Kuna meneja kina ushapata. Kuna watu kadhaa ambao do sasa hiyo wamenionyesha ile love na support kwamba they are willing to help me, shikana mkono popote vile nataka, wako tayari, ushapata. Kazi ninazofanya unajua sasa nakwambia niko Kilo Sound hapa.
Ndio.
Lakini sio kwamba eti pia nimetoka kwa J.
Okay.
Bado kwa J nafanya kazi kwa J Crack, unajua ndo mzee mzima wangu yule najua J nilimpenda nini, alinijulia, ushapata?
J-Crack. J-Crack ni mti. Ndio alikutoa huyo.
Yani alijua style yangu mpaka kaa naweza tengeza ngoma beat kabla hata sijafika.
Bila hata huja
Lakini mwana kitengeza jua hii ushapata?
itamfaa mtu fulani.
Na itaguswa na mtu mwingine. Alafu kitu kingine J, mimi kwa sifanyi kazi na mtu mwingine. Unaweza fika pale ukapata kuna wako maproducer wengine, kuna Mchafuzi, kuna Crash V alikuwa kwa hapo, sasa yuko 003 Record, kuna Dilidili ambaye bado yuko hapo, lakini mimi kazi zangu kwa nafanya na J mwenyewe.
Madogo nini nini.
Sababu gani? Alini appreciate J, ushapata? Alafu do kazi zangu pia zilikuwa nzuri. So kitu ambacho nazofanya sasa hivi, ziko kazi kadhaa ambazo nafanya kwa J. Kuna moja inaitwa Ni Bebe ambaye nafanya na Slender. Kuna nyingine ambaye do Behind You. Naita Behind You, ushapata? Ambaye nafanya kwa J, nimeweka verse moja. Hii wiki inakuja do nitafika huko nende nikamalizana na hiyo kazi.
Ndio.
Kazi zingine ziko hapa Kilo Sound hapa. Kuna Recovery ambaye nafanya hapo na producer Noiza. Kuna Usini Banire ambaye nafanya na Tata Boy ambaye pia naye yuko hapo kwa hiyo studio yenyewe hapo Kilo Sound ambaye ni Kilo Max Mtomondoni. Ni kwa babake hapo, shapata?
Okay.
So yani it's like yani the father is the don.
All right.
Shapata? Yeye ndo ameamua ni kutusupport kila kitu ambacho tunataka, shapata?
Shika.
Mpaka nyumba ametupatia, tunakaa hapo hapo studio kwa hapo kwa nyumba, shaona? So ni poa. Sasa hii kitu ambacho ndo alikuwa anafanya hata next week, hiyo last week iliyopita, kwa tuko na changamoto za hii video ya recovery. Shapata? Lakini kuna vishu vidogo vidogo ambavyo ndo vimefanya imekwama kwama. Lakini pengine Mungu akipenda hii next week inakuja tunafanya hiyo recovery. Na pia kuna nyingine ambayo nilikuwa ninatoa yani style ya kwamba nikifa yani kama leo itakuwa vipi with the music industry na mafans wangu do wangapi mtahudhuria kwenye mazishi yangu, wangapi mtakuja yani kwenye msiba wangu, shapata shilingi ngapi utachangia kwenye mchango wangu, shapata wasanii wenzangu nyimbo ngapi ambazo mtanitungia, shapata, anaelewa?
Nyimbo hiyo.
So hiyo ilikuwa ni idea ambayo nilipewa na manager wangu.
Okay.
Naambia hebu toa something like this, yani yani like yani watu itakuwa vipi. So hiyo pia ni kazi nyingine ambayo do nimemaliza kuifanyia tu hivi majuzi.
Iko njiani.
Ambaye sasa do tutaka tuifanyie video. By the way mimi nimekuwa na kazi nyingi wajua. Lakini sasa nilikuwa kwa ile makini ya kutulia nifanye video niangalie mpaka muziki vile utaka nini, nilikuwa sina. So sasa hii time iko na vifaa viko pia.
Okay.
Unapata? So kuna mazuri ambayo yanakuja kibao sana, na pia naomba Mungu kama ulivyoniambia kakangu.
Sawa sawa.
Naomba Mungu yani anipatie motisha hii na roho hii kwamba do nisilegeze tena ikamba.
Kazi.
Unapata?
Shukrani zako kwa LavishHat Platform, LavishHat TV.
Lavish TV, by the way, mimi do niko motivated sana na kakangu Lavish, shapata na Lavish Hat yenyewe by the way. Ni kitu ambacho do kimeni encourage sana na kunipatia motisha cause he's dealing with the youth.
Yeah.
Na youth wajua ndio kona power. Shapata they can change yani a lot. Wanaweza badilisha mambo makubwa. Na through him huyo hapo unamwona hapa huyo. Yani do tunaweza fanya mambo makubwa sana. Mbali na mimi, hata kuna wenzangu ambao tayari do they are doing good. So Lavishat is the only place to be, by the way.
Yeah.
I'm telling you that for sure and for a fact cause mimi mwenyewe niko hapa, si ndio? Yeah, so it's good by the way. Big up kakangu.
Haina noma bro.
Mimi mwenyewe pia do nimeshukuru sana.
Pamoja sana bro. Haina noma bro. So tukifunga show nataka tufunge na Mijikenda Msomali. Hii Mijikenda Msomali ni idea gani na ilikuja vipi?
Kuna time nilikwenda Garissa huko. Garissa huko. Ya kule nako ndio mixing hiyo. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa mtoto wa kike mixing cocktail mwanangu ya Mijikenda na Msomali. Waona hiyo?
Mambo mbaya.
Ukicheki la tupu. So hiyo through yeye mimi ndo nikapata hii idea. Shabata nikasema ndo nitafanya hii ngoma.
Idea.
Napofika kwa J Crack ndio nilipomuelezea J akamind. Na nitoka kule nikiwa kwa gari, sio kule maana gari zake za timing. Ushapata toke saa ngapi mpaka saa ngapi ndio ufike.
Ufike saa ngapi?
Ushapata?
Safari ndefu.
Sasa hiyo safari, kwa safari mimi ndo nilimeditate mpaka nikifika Kilifi niko full.
Mistari imekamilika.
Ushaona?
Do, twende nalo kwanza. Tulisikize Jigoma alafu tujue tunakuaje.
Yeah. Unakupa thamani maishani upendo mwandani. Nataka nikupe chumbani kuvishe pete cha ndani. Hey, umbile lako la wastani ni wengi wanakutamani. Wanayosema sijali nikikukosa silali. Half caste Mijikenda Msomali fact mtoto mzuri. Over Maimuna kichuna mwenye cute sura yake ilivyo nzuri. Pango mzima cha kimila kunipenda ndo yake desturi. I'm fall in love na mkongwe mapenzi kiuni huni. Yani cylinder master mimi ndo wa kwanza kumpiga muhuri. Kupiga muhuri hakika walai sitamani na stawai majirani kichwani maswali wai forever kwake siguri. Alivyompika hakika over malaika za kinyele singa ndefu mpaka safika chununi. Anotamwa strawberry flavor vanilla ila napunga cause ni bivu tunda la mto mzaituni. Kushinda Churchill kwa vichekesho kibi ni kukwache hoi mtoto kike ununi. Meditation unanipa kikuset day and night na buni. Mijikenda Msomali ulivyobeba ni kubali ya kudhuba ni nyuni. Maisha ni pendo mwendani. Nataka nikweke chumbani kuvishe pete cha ndani. Umbile lako la wastani ni wengi wanakutamani. Wanayosema sijali nikikukosa silali. Half caste Mijikenda Msomali kenda Msomali mwili slender naturally big spender machachari nazipenda zake style zake hodari like jina sezi liitaja kinita naja peko najaza. Ha, niko na mapenzi Tarzan nako kama pattern na kurukia kama Tarzan one day nitakupeleka Japan mbele lake wastani naja mpaka Mogadishu to have fun. Uzuri wake haina haina sexy figure ya made in China lips zake pina tukiwa dina hakuna nacho ninyima into brackets lake jina toto mzuri mwili mzima mpaka hina. Hey, kimeji kenda Kisomali anavovina anavovina kimeji kenda Kisomali anavovina Kimbo ndo langu jina.
Wazi.
Pole.
That has been our time, guys. So thank you so much. This has been an amazing interaction, amazing show with Mr.
Au sio?
Kimbo from Kilifi County.
Yeah.
I hope you've enjoyed the show. Don't forget to subscribe to our LavishHat TV channel. Bonyeza alama ya kidude ili uweze kwenda sawa.
Au sio?
Uhondo unaokuhusu upatikana LavishHat TV. Thank you so much and we are signing out in a style.
Pole pamoja sana.